Naibu Rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kunyoshea kidole cha lawama viongozi wa Mlima Kenya walio serikalini kwa kukubali kutumika kukandamiza eneo hilo. Kulingana na Gachagua, viongozi hao wanatumiwa na Rais William Ruto kunyamazisha wapinzani wake kutoka Mlima Kenya kwa kupokea vitita vya pesa ili kueneza vurugu na chuki dhidi ya wandani wake. Gachagua sasa amewataka wananchi wa Mlima Kenya kuhakikisha wamewaondoa viongozi ambao wamewataja kuwa wasaliti wa jamii, akieleza kuwa huo ndio utakuwa mwanzo wa kumlemaza Rais Ruto.
Nyinyi wajumbe, huyu William Ruto, vijana ya kwao ya jamii yake, anapeleka jeshi, anapeleka polisi, wengine anapeleka Australia kufanya kazi. Vijana yetu anampatia pesa, muwapatie watupe mawe. Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia ni mbaya, mnasema yes sir. Akimwambia mwenda fukuza deputy president, mnaenda mnafukuza. Akimwambia nendeni mupige kanisa mawe, mnaenda mnapiga. You are an embarrassment to the people of this region. And I cannot fathom just how stupid a leader can be. Na tunaweza pewa pesa na Ruto kwenda kutuma vijana ndani ya kanisa. It is very embarrassing to us as a people, as a community. Na nyinyi muendelee tu, mtakutana na hawa wananchi.